Michezo isiyo ya kawaida haijaanza leo wala jana wala juzi, bali imeanza katika karne nyingi na miongo iliyopita. Michezo hii ni hatarishi sana kwa binadamu kwa sababu inahusisha kuwaita mashetani. Mojawapo ya michezo kama hiyo ni pamoja na Ouija ambao ulichezwa katika karne nyingi zilizopita, ukihusisha kuwaita mashetani wajulikanao kama Blood Mary. Charlie Charlie Challenge haikuishia hapo. Baada ya kusambaa katika nchi zinazozungumza Kihispaniola, mchezo huu mwaka 2015 uliweza kusambaa katika nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kiingereza. Lakini baada ya kusambaa katika nchi ambazo zinazungumza Kiingereza, mchezo huo ulionekana kuwa ni mpya, wakati mchezo huo ulianza muda mrefu sana katika nchi ambazo zinazungumza Kihispaniola. Charlie Charlie Challenge ni mchezo wa penseli ambao unahusisha penseli na karatasi. Penseli mbili zinawekwa kwa mfumo wa msalaba, moja ikiwa chini, moja ikiwa juu, na ambayo itakuwa juu inakuwa katika mfumo ambao haiangukii upande wowote, yani tunasema inakuwa stable. Na penseli hiyo kama unavyoweza kuona hapo juu inakuwa imekaa katika mfumo ambako karatasi nayo pia imekaa katika sehemu nne zilizoandikwa yes, no, yes, no. Hii ni Charlie Charlie Challenge. Yaani kiufupi, Charlie Charlie Challenge ni mchezo unaohusisha kuwaita mashetani au kikundi cha mashetani ambao chanzo chao ni kutoka Mexico. Charlie Charlie Challenge inahusisha kuwauliza mashetani hao maswali tofauti tofauti. Mfano ambao huwa wanaanza huwa wanasema "Charlie Charlie, can we play?" Na wengine wanasema "Charlie Charlie, does one of my friend going to die this time?" Charlie Charlie Challenge ni mchezo wa hatari kwa sababu unavyocheza mchezo huu inasemekana unawaita mashetani ambao wapo karibu na eneo ambalo wewe upo, na mashetani hao wakiweza kuja, basi wengine wanaweza wakakudhuru na kusababishia matatizo ambayo mengine yanaweza kawa ni kifo, maumivu na mambo tofauti tofauti. Cha kushangaza zaidi ni kwamba unavyocheza Charlie Charlie Challenge unaambiwa kwamba ucheze ukiwa na unyenyekevu, yani uwe mpole, kwa sababu usiposema kwa heri Charlie Charlie Challenge, yani goodbye, wanasema kwamba mashetani hao wanaweza wakakudhuru, na hiyo ndo sababu kubwa ambayo watu wanaathirika au wanapata matatizo kutokana na kucheza Charlie Charlie Challenge. Mchezo huu wa Charlie Charlie Challenge sasa umeingia katika nchi ambazo zinazungumza Kiswahili, yani Tanzania, Kenya, Uganda na Afrika nzima kiujumla, ikiwemo Nigeria. Ni hatari na inasikitisha kwa sababu matatizo yanayotokana na Charlie Charlie Challenge yameanza kuwa makubwa na kusambaa kwa watu wengi zaidi hapa duniani kutokana na kucheza mchezo huo, na watu wengi wanalia na kuhuzunika kutokana na mchezo huo. Lakini ni kwa nini ucheze mchezo huu? Ni kwa nini ucheze Charlie Charlie Challenge? Wacha nikwambie, ukiwa umecheza mchezo wa Charlie Charlie Challenge, yani unakuwa umewaita mashetani, na mashetani hawa wanaweza wakaondoka na wakarudi, yani wakawa wanakuja na kuondoka, kiasi cha kwamba wanaweza wasiondoke kabisa katika eneo ambalo wewe upo. Sasa fikiria eneo ambao wewe utakuwepo na mashetani wasipoondoka, utawezaje kuishi katika eneo hilo? Mchezo wa Charlie Charlie Challenge kama nilivyowahi kusema ni kwamba ni mchezo unaohusisha kuita mashetani. Je, unawataka mashetani? Navyozungumza hivi sasa, mchezo huu wa Charlie Charlie Challenge umeshaingia katika nchi ya Tanzania, yaani nchi iliyotokana na muunganiko kati ya Tanganyika na Zanzibar.
Tazama video hii iliyopo hapa mbele ikimwonyesha kijana na vijana wakiwa wanacheza Charlie Charlie Challenge.
Wanangu, najaribu hapa, nimeona kitu kinaitwa chalichali, najaribu.
Ni hatari na hutaki kujaribu. Tazama.
Oa, hii ni serious, najaribu hapa ndo ninafanya sasa hivi. Oa, kama ni kweli. Oa, Juba sasa hivi naenda kukesha kanisani.
Bado una maswali, weka komenti yako hapo chini na sisi tutaweza kukujibu kama vile itakavyotakiwa. Hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naitwa Yustino Everest na hii ilikuwa ni The Point of Success. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki.